Kwa kuondokewa na mwanasimba mwenzenu, mashabiki kindakindaki wa Simba.
Asante sana, asante sana. Tumeondokewa na kamanda na mwenyekiti wetu wa usajili wa kamati ya usajili ya Simba Sports Club na viongozi waandamizi na mwanachama mwandamizi wa siku nyingi. Unapozungumzia Simba bila kumzungumzia Hans Poppe, yani wewe acha tu, ni pengo kubwa sana. Amejitoa kwa mambo mengi ya Simba na mengine yeye mwenyewe anatumia nguvu zake binafsi kwa ajili ya Simba. Yule kweli ni mzalendo wa Simba Sports Club. Hatuna la kufanya, lakini sisi tunasema kila mwanadamu atauonja umauti. Tulipata shock na wanasimba wengi sana wamefedheheka, hawana furaha, hawana furaha kwa kweli, unaona.
Nikupe pole, lakini pia ratiba ya siku ya leo imekaaje na matawi mangapi ambayo yamehudhuria hapa? Tunaona kuna wanasimba wengi, lakini wengine pia hatujui wametokea katika matawi gani.
Matawi ya Simba yako mengi, lakini siwezi kujua nani na nani kaja kwa sababu hapa leo hii dua kwanza ilikuwa ni ya ghafla sana, na ni dua ambayo tulikuwa tumeshaipanga kila mwaka huwa tunafanya, lakini na tukataka tuiairishe, lakini tukaona hii dua ya leo tuendelee kuifanyike na pia tuendelee kumwombea mwenzetu kiongozi wetu Hans Poppe, pamoja ni dua ambayo tunafanyaga kila mwaka ya kuwarehemu viongozi waliotangulia mbele ya haki, wachezaji waliotangulia mbele ya haki. Ni dua ambayo tunafanyaga kila mwaka, kila kabla ya kuanza msimu wa ligi huwa lazima tunafanya dua ya kuomboleza, na mara nyingi tunaoga tunaifanyia club, lakini kule Msimbazi huwa tunafanyia kule, lakini pale tunafanya matengenezo na tukaona ngoja tufanyie hapa Bunju, unaona.
Kule Msimbazi.
Kwa hiyo ndio hapa tumekuja kwenye dua na watu wengine bado wanakuja.
Viongozi pengine wa Simba watakuwepo hapa, kina Mo Dewji, kina Barbara ambaye ni mtendaji mkuu, Try Again.
Hapana, hii dua ya leo ni inahusisha sana viongozi wa matawi, viongozi wa matawi na wanachama, haihusishi management ya Simba. Kwa hiyo hapa ambaye atakuja hapo utakuta kuna baadhi ya viongozi wa bodi ya wakurugenzi wapo wakiongozwa na mwenyekiti Murtaza yupo, Mwangungu yupo. Unaona kuna wajumbe wa bodi wengine wapo hapo, kina Selemani Harubu wapo na wengine wapo, wajumbe wengine wa kamati tofauti, kina Kajuna wapo na watu wengine maarufu. Unaona kuna mwenyekiti wa zamani wa Simba yupo pale, utamuona. Kwa ni dua sana inahusisha sana wanachama, haihusishi sana management. Babla yuko kwenye management, kwa hiyo hii dua sana haihusi, inahusu sisi wanachama wenyewe, wanachama wenye kadi zetu ndio inatuhusu sana hii.
Mama anakuambia inawahusu wanachama wenye kadi zao na sio mashabiki wala wapenzi. Ratiba ya siku ya leo imekaaje kuanzia muda huu ambao umeanza asubuhi, mchana na inaisha saa ngapi?
Ratiba itaisha mapema, tunataka kuanza sasa hivi. Tunataka kuanza sasa hivi, tuna baadhi ya mashehe wameshafika, unaona, na kuna mashehe wengine wamefuatwa kwa sababu hili eneo la Bunju pia kuna kuwa na msikiti wa hapa eneo hili la Bunju. Kwa hiyo wamefuatwa mashehe wengine msikitini. Kwa hiyo hapa sisi tunasoma hitima, tunafanya hitima kama nilivyokuambia, na baadaye tunasoma hitima ambayo ndio kwa Kiswahili naweza nikusema ni tuna warehemu waliotangulia mbele za haki.
Jumapili hii ni siku ya Simba Day, Jumapili ya wiki inayokuja ni siku ya Simba Day, na mmetoa ratiba kwamba mtacheza na TP Mazembe. Hamasa leo mnaweza mkaifanya pia hamasa hapa, lakini pia kwa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Simba ipoje na unaweza ukawaambia nini?
Mimi nitaongelea sana hivyo vitu tukimaliza kuzika. Tukimaliza kuzika kwa sababu bado tuna msiba, sitaki kuchanganya vitu. Unaona? Sitaki kuchanganya vitu. Tuna msiba mzito mkubwa. Kwa hiyo ndio maana nasema hii fursa ya leo hapa ni kuomba. Ni kuomba. Kwa hiyo zile ratiba zingine nafikiri kesho mkiongea na watu wa management ambao ndio Wanalisimamia sana hili, itakuwepo. Labda tu ni kukuongezea cha ziada kwa upande wangu. Tukitoka hapa, unaona, kutakuwa na kitu cha ziada ambacho kuna wasanii wa Simba, wasanii ambao ni wanachama wa Simba, sikutajii majina, hiyo na kuweka kwenye fumbo.
Wasanii
Ukija kesho wakati tunatoa heshima za mwisho, tunaaga, tunamuaga kakaangu, mimi namuitaga kaka siku zote, Hans Poppe. Tunapomwaga pale, wale wasanii wataimba wimbo maalum, wasanii wakubwa kabisa,
ambao wameshatayarisha na wimbo,
wametayarisha na wimbo. Nitakutajia studio baadaye, sikusajii, kesho tukimaliza nitakwambia ni studio gani, ila studio moja kubwa iko Mikocheni pale. Kwa hiyo watakuwepo na watatengeneza huo wimbo wa maombolezi, wachukua wasanii mbalimbali mbali kutoka, yani tumechanganya
kuna wa nje wa nchi.
wa ndani ya nchi mbalimbali wa Bongo Flava, kuna music mingine tofauti ya Bongo Flava nini. Kwa hiyo utaona kesho, utaona wimbo ushatengenezwa. Kwa hiyo wataimba pale, watatoa heshima za mwisho na kutakuwa watavaa vitu kwa ajili ya kumwaga kamanda. Mimi namuitaga kamanda.
Neno la mwisho, nimeona kwenye post ya Haji Manara ameposta akimwombea dua Zakaria Hans Poppe. Ningependa kuzungumzia hili kwa upande gani?
Hans Poppe ni mwanamichezo. Unapomzungumzia Hans Poppe ni mwanamichezo. Ni mtu mkubwa sana kwenye mchezo, hasa mpira wa mguu. Amefanya vitu vingi sana. Na usisahau tu pia na kukumbusha kitu kingine watu wanaweza wasikikumbuke. Kwa mimi binafsi nilimfahamu Hans Poppe, kuwa naye karibu ni pale alipoanzisha kampuni ya production ambayo ilikuwa inanunua kazi za wasanii including na sinema. Yaani kusema film zile za Bongo Movie. Ni alichangia kiasi fulani katika kukuza sanaa hapa nchini including na sinema. Tunaposema unapofungua kampuni ya production ambayo ni kubwa na unafanya vile vitu na watu tumeenda kuuza kazi zetu pale, tumepata pesa, unaona. Kwa hiyo kesho Karimjee utajaa sana. Kwa hiyo hata wale yuko kwenye michezo na pia yuko kwenye burudani. Alikuwa ni mwanaburudani mwenzetu. Na imetustua kwa mfano kama mimi ilinistua kwa sababu nilikuwa naongea naye kupitia simu akiwa hospitali, akiwa naumwa yuko Aga Khan.
Kipindi akiwa anaumwa,
Kwa naongea naye tarehe 19 niliongea naye, nikaja nikaongea naye tarehe 24, nikaja nikaongea naye mwisho meseji yake mimi na yeye tumeongea tarehe 2 ya mwezi, unaona.
na alikwambia chochote kuhusiana na Simba?
Aliniambia tushikamane, ananiambia anaendelea vizuri, tuombe Mungu na tutaifanya Simba Day yetu itakuwa nzuri, itakuwa kubwa kwa upana wake.